Of us,
Kuweza kusanyika na kila mmoja mahali hapa,
people that live in this locality of Githurai 44.
watu ambao wanakaa maeneo hii ya Githurai 44
To be precise, Gishigiri. Is it Gishigiri?
Kiangishiri.
Kiangishiri.
Yeah.
Amen. I'm so excited to be here
Nina furaha zaidi ya zaidi
together with the entire team that we've come.
pamoja na kikundi kizima ambacho nimekuja nacho.
We thank God for the opportunity
Tunashukuru Mungu kwa fursa hii
to be able to minister the word of God
kuweza kuwahudumia neno la Bwana
and also interact and fellowship with the people of Githurai 44.
na tuweze kuwa na ushirika pamoja na nyinyi.
We honor God for every one of you people of Githurai 44.
Tunashukuru Bwana Yesu kwa watu wa Githurai 44.
I want to appreciate God for my beautiful, beautiful, beautiful wife.
Nataka kushukuru Mungu kwa Amen, Bwana asifiwe.
Say that even if you say it in Swahili.
Nataka kushukuru Mungu kwa kiumbe ambaye aweza kunipa.
And you are going to speak me. Don't speak yourself, right? Yeah, you don't speak yourself. Just speak what I'm saying. You assume that you're not existing. I'm the one who is existing. And then just flow. All right? So I want to appreciate my beautiful wife,
Nataka kushukuru mke wangu ambaye ni mke wa dhamana.
Mrembo. She's very cute, as you can see, all of you.
Jinsi ambazo mnaweza kujionea ni mke wa dhamana.
I want to insist so that my son here understands how to appreciate the wife.
Amen.
Hallelujah. Thank you so much, honey, for standing. Let's appreciate God for my wife and my beautiful wife.
Tupige makofi, asante sana.
Amen. Thank you so much for being there for me all the time.
Shukran sana kwa kuweza kuwa pamoja nami.
May God bless you. May God bless you so much.
Na Mungu akuzidishie.
Amen.
Amen.
Together with us also we have the man of God,
Pamoja nasi pia tuna mtume wa Mungu
Pastor Francis Mwangi.
Mhubiri Mwangi, ndio ameinua kwa ishara ya mkono.
Pastor Francis Mwangi is here together with his wife.
Asante sana kwa mahali hapa.
They are right together with us here.
Amen.
And I'm so excited to have you on the ground.
Nafurahi kuwa pamoja na nyinyi wote.
We're looking forward to having a good time with you tomorrow probably.
Na natarajia kuwa nanyi tena siku ifuatayo katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Pastor Francis Mwangi is very instrumental to us.
Yeye ni mtu ambaye ni wa dhamana kati yetu.
He has been.
Ametumika kwa Bwana ili kuweza pia kutuweza kutupiga mkono katika huduma.
And we honor God for you, man of God.
Na tunakushukuru sana mtume wa Yesu.
And also in absentia, Pastor Laban.
Na pia Pastor Laban tunakushukuru mahali ambapo ulipo.
Pastor Laban together with the... Oh, he's already. Let me have Pastor Laban. Please, Pastor Laban, come, come, come. Let me have Pastor Laban come on the stage, or rather, he just here. You don't have to stay far away. Pastor Laban is the one that actually has accommodated us in this place.
Pastor Laban tunakushukuru kwa kuweza kutupa hii fursa.
Let me have the seat for him. You can have a seat there, please, for him. There's some seat behind.
Asante.
Please, Mary, do a quick job. Quick job. Thank you so much. Thank you so much. Amen.
Shukrani tena zaidi.
Beautiful. Amen. Let's appreciate Pastor Raban and the wife still.
Amen. Na tumpongeze kwa makofi.
The wife is still, I think she's still around.
Amen.
Listen to me. Don't listen to people.
Na mke pia kwa around.
Okay.
Amen.
Thank you so much, man of God.
Shukrani tena mtumishi wa Mungu.
We are so blessed to have you around.
Tunakushukuru kuwa pamoja nawe.
Thank you very much. Pastor Laban has provided for us the seats, the electricity, the accommodation and all that. And we really honor God for you. Thank you. Let's appreciate him.
Amen.
Let's appreciate him.
Asante sana, tumpongeze kwa makofi.
We appreciate God for you. May God bless you big time.
Mungu akubariki zaidi.
Amen.
Amen.
And together with us is this great man of God and an impact and also an icon in our nation and also in East Africa.
Pamoja nasi tu.
One of the greatest artists in our time who is singing the Christ, or rather in Christ gospel.
Amen. Amen.
There is gospel and there is in Christ gospel.
Pamoja na Amen.
Is in our midst.
Ako pia kati yetu.
He is called Wilberforce.
Anaitwa Wilberforce.
Let's put our hands together, and I'm going to receive him on the stage to come and just say hi to the people of Githurai 44 just for a few minutes, because it's an honor to have you come to the meeting.
Wapi makofi yake? Na nitampokea aweze kusema
Why would you put your hands together and receive on the stage Pastor Wilberforce?
wapi makofi ya Wilberforce?
Come on, put it up, put it up for Jesus.
Amen.
Amen and amen. Most welcome, man of God. Most welcome. Please say hi to the people.
Karibu sana. Nasalimia watu.
I use it.
Okay, Bwana asifiwe sana. Hiyo introduction imenitoa timing. Amen. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii Ya kusimama hapa. Sema amen. Nimekuja kwa mwaliko wa Doreen.
Bless you.
Amen. Mara nyingi huambia watu milango ya Mungu ni watu.
Kabisa, kabisa ile.
Milango ya Mungu ni watu. Na Mungu anaweza kutumia watu kukufikisha mahali unataka kwenda. Vitu vingi ambavyo viko juu vilitolewa huko vikawekwa mikononi mwa wanadamu. Ndio maana Biblia inasema chochote tutakachokifunga hapa mbinguni kinafungwa.
Amina.
Amen.
Amen.
Geukia mtu mwambie naweza kuwa mlango wako.
Naweza kuwa.
Si ugeukia Amen.
Naweza kuwa mlango wako. Amen.
Hallelujah. And so I'm humbled to be here, man of God. It's my first time to meet you. And I thank God because of relationship. Amen.
Glory.
So I am very happy to be here. Nimeoa, niko na mke mrembo kabisa. Kabisa kabisa, ile ya kabisa. Niliangalia Ukambani nikapata yule Mkamba wa mwisho ambaye rangi yake iko kinyume na hii yangu. Na Bwana akanisaidia hapo na Bwana amekuwa mwema. Amen. Mara nyingi tulionekana watu ambao tumeokoka ni washamba, lakini Mungu ametusaidia.
Amen.
Hata ukiangalia our papa here, unaona Bwana ametusaidia.
Kabisa.
Na sijui watu wanatafuta nini huko nje, maana vitu vile vizuri viko hapa hapa ndani.
Zimo ndani, zimo ndani, zimo ndani.
Hallelujah.
Zimo ndani.
Quality ambayo ni ya hakika, ambayo utaishi nayo, ambayo si ya kubandika, iko hapa hapa.
Amen.
Katika Yesu. Na so kabla sijafanya mambo mengine ama nipate ruhusa ya kufanya mambo mengine, nataka niwaambie Yesu ni Bwana.
Amen.
Yaani naweza nisiimbe lakini libaki hili neno kwamba Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Kunaweza kuja vitu vingine lakini Yesu ni Bwana. Na ndio maana nimekuja hapa, maana Biblia inasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Kuna watu wametoa mialiko ya hospitali, kuna watu wametoa mialiko ya chama, lakini jioni ya leo nikapata mwaliko ambao umenileta madhabahuni pa Bwana.
Hallelujah.
Na hicho ndicho kimenileta hapa.
Glory to God.
Inawezekana unanijua ama unijui. Kilichonileta hapa si kuimba, ni kusema Yesu Ni Bwana.
ni Bwana. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory.
Pigia Yesu vigelegele.
Hallelujah.
Amen. So nimeimba ngumae ikausumbike ni utumatwika mumaitha wa Ngai.
Hallelujah.
Ngumae ikausumbike ni utumatwika mumaitha wa Ngai. Ngumae ikausumbike.
Kuna ingine ambayo imemaliza watu. Ngombao yangelanio guma na ngatho.
Mnaijua hiyo?
Ndio hiyo sasa.
Ngumba uyangelanio guma na ngatho ikusyoke. Ngumba uyangelanio nguma na ngatho ikusyoke. Niwe unengie ngungu mwana nguma na ngatho ikusyoke. Ngumba uyangelanio nguma na ngatho.
Ikusyoke.
Mbona ni kama mnazijua? Amen.
Wewe ni celeb huko.
Mimi naomba kwanza tusikilize Bwana anachotaka kusema.
Kisha
Alafu hizo vitu vingine tutaongezewa.
Hallelujah. Put your hands together, tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri jamani. Hallelujah. Man of God, we're going to have a moment with you before we depart. So we're going to organize the sound guy, Pastor Paul, together with the mic. We're going to get that song ready. Those two songs, we're going to do them immediately after I'm done with the ministration. It's going to be awesome and great. Amen.
Amen.
Amen. Are you going to go with my speech? Ama nizungumze Swahili jamani. Nimesikia huyu nabii wa mataifa amezungumza Swahili. Sasa hata mimi naweza. My son, thank you so much. Sit down. Acha nitumie hii yako. Niweka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Si tutasaidiana? Itabidi tufanye nini?
Tusaidiane pale kwa jina la Yesu Kristo. Mara kwa mara, mara Okay. The media guys are advising me not to do that because of the online program, or rather online whatever service. So allow me to remain in English, please.
Wacha nibaki katika Kizungu.
Thank you very much.
Karibu.
Thank you so much.
Asanteni sana.
Well, I was saying straight away,
Na nilikuwa nasema hivi,
we're going to go to the Word of God.
tunaenda katika neno la Bwana.
Every other man of God that is within this meeting,
Na mtumishi wa Mungu yuko katika mahali hapa,
and I have just a subject.
kwamba wokovu sio kwamba ni maneno tu.
It's not a subject, kichwa tu.
Si kichwa tu.
Ama somo.
Oh, somo ya
Salvation is not just a subject,
kwamba wokovu si somo, lakini wokovu ni mtu.
but salvation is a person. I say salvation is a person.
Unasema wokovu ni mtu.
Salvation is a man.
Wokovu ni mtu.
That name salvation explains his character.
Hilo jina wokovu imeweka
Ufafanua tabia zake.
ufafanua tabia zake.
That name salvation explains the character of that man.
Jina hilo wokovu inafafanua kuhusu tabia ya jina hilo.
And therefore today, tomorrow, and the following day, until Sunday, we will discuss and talk and talk and pray and sing salvation, which is Jesus Christ.
Na siku ya leo na kesho na hiyo siku nyingine na siku ya Jumapili tutaongea na kuzungumza na kuzungumza na kuomba na kuimba wokovu ambaye ni Yesu Kristo.
Jesus Christ, he is salvation.
Yesu Kristo ndiye wokovu.
Now look at this.
Na sasa waangalia hiki
In the book of Matthew chapter 1 verse number 21.
kitabu cha Mathayo 21.
Matthew chapter 1
Mathayo 1
verse 21.
mstari wa 21.
Matthew chapter 1 verse 21.
Mathayo 1:21.
And we have the screens on the stage.
Na tuko na screen TV yetu mahali hapa.
Screens too. So these screens on the stage,
Na hii TV yetu mahali hapa.
they are helping us so that what I am reading, you are also reading.
Inatusaidia sisi kwamba ile ninachosoma wewe pia unasoma.
What we are putting on the screen is exactly what is in your Bible.
Kile tunachoweka katika mtandao wetu, na hiyo ndiko katika Biblia yako.
So what we have done is to take the Bible in the hard copy,
Sasa kile tumefanya ni kuchukua Biblia ile, Biblia yenyewe kitabu, yes,
ya karatasi, and then translate it into a soft copy
na kuchukua kuweka katika mtandao ama tarakilishi
so that you can be able to see it.
ili wewe uweze kuona.
So I would want you to pay attention, and not only paying attention, but also take a look.
Sasa nataka ukae makini, na si kuweka makini tu, bali kuangalia.
And everyone that is sick tonight,
Na kila mtu ambaye ni mgonjwa usiku wa leo, na hataenda akiwa mgonjwa usiku wa leo.
tonight will not go home sick. Everyone that is oppressed of the devil, this is the day the man by the name Jesus, who is salvation, he will be dealing with our spiritual matters and our physical matters.
Yule mtu ambaye amefinyiliwa, hii ndio siku. Huyu mtu anayeitwa Kristo Yesu ambaye ni wokovu, atakuwa na anashughulika na mambo yetu ya kiroho, na mambo yetu ya kimwili.
Whether it is complications in your marriage, or in your business, or in your career, Jesus Christ is here today to take care of every trouble in Jesus' name.
Hata kama ni ngumu zaidi katika ndoa yako, katika biashara yako, katika kazi yako, Yesu Kristo yuko mahali hapa siku ya leo kushughulikia matatizo yako kwa jina la Yesu Kristo.
Somebody say amen.
Kila mtu aseme amen.
Now, let's look at this a bit.
Sasa tuangalie kitu hiki mara moja.
The Bible says this, and she shall bring forth a son.
Neno linasema, na atamleta mwanao.
Now, for the purpose of introduction, let's do a pretext, please. Let's capture from verse number 18 or somewhere there.
Wacha tuangalie kule nyuma.
Yeah, that'll be good.
Yeah.
Now, the birth of Jesus.
Wacha turudi kule nyuma. Neno la Bwana linasema,
Now, the birth of Jesus Christ
na sasa kuzaliwa kwake Kristo
was on this wise.
ilikuwa katika hii maneno.
When as his mother Mary was exposed or engaged to Joseph,
Wakati mama yake Maria alipochumbiwa na Yusufu,
before they came together,
kabla wakuje pamoja,
Mary was found with a child,
Maria alipatikana na mtoto.
and the child was of the Holy Ghost.
Na huyu mtoto alikuwa katika Roho Mtakatifu.
Okay?
Yes.
Next on verse number 19. Then Joseph, her husband,
Na sasa Yusufu mumewe,
being a just man
Kuwa mtu tu kwa kawaida,
Being a just man,
kuwa tu mtu mwanadamu.
Okay. Mtu mwenye haki. And not willing to make a public example.
Na hakutaka kuonyesha katika kwa watu wazi.
You know, to embarrass her in a simple language.
Okay.
Okay?
Amen.
Not willing to embarrass her.
Na hakutaka kujiaibisha.
To embarrass her.
Oh, kumwaibisha.
Okay?
Okay.
Was minded to put her away privately.
Alimchukua akamweka kando kando.
In other words, Joseph was a good man.
Kwa maneno mengine, Yusufu alikuwa mtu mzuri.
He did not want to embarrass his girlfriend.
Hakutaka kumwaibisha mkewe.
So he decided to divorce her via text message.
Akaamua kumpa talaka kwa nini? Kwa maneno.
Okay? He decided to do what? To divorce her.
Aliamua kumtalaki ama kumwacha yeye.
Or to leave her. All right? Thank you so much, man. Thank you very much. Thank you.
Amen.
Let's appreciate Pastor.
Thank you. Tumpigie makofi.
Amen. Amen. And we are losing monitors. We are losing monitors, my son. Okay, thank you. You're working on that one. So he decided to put her away with no shame.
Akaamua kumweka kando bila aibu.
Thank you very much, man of God.
Amen.
Now, that's what the Bible says.
Na Biblia pia inasema,
Next, and that's exactly what every other man here will do.
na hivyo ndivyo kila mwanaume hapa anaweza fanya.
I mean, if you are dating a girl
Kama unafanya mambo ya kupendana na msichana
and then you discover another man came and impregnated her,
na ukagundua kwamba kuna mwanaume mwingine alimtia mimba,
what you're going to do is just to tell the girl, I mean, help yourself.
kile utafanya utamwambia tafadhali dada, wacha tuachane,
And you block her number.
na unafinya ile namba ya kusema kwamba hautapokea tena simu zake,
So that there's no communication anymore.
hakuna mambo ya kuficha tena.
And that is exactly what Joseph did.
Na hivyo ndivyo Yusufu alikuwa anataka kufanya alipokutana na huyu dada na akamwendea.
When he met this girl and approached her, she was not pregnant.
Hakuwa mjamzito.
She said to him,
Akamwambia,
I have never touched any man.
sijawahi guza mwanaume yote, sijalala na mwanaume yote.
I have never slept with any man. Joseph was very happy.
Yusufu akafurahi,
I have found myself a virgin.
nimepata bikira.
But then some months down the line,
Pale pale wakiendelea mbele,
Joseph discovered the woman was actually pregnant.
akagundua Mary ako na mimba
And he decided not to embarrass her.
na kutaka kumtia aibu.
But the Bible says the pregnancy was of the Holy Spirit.
Biblia inasema ule ujauzito ulikuwa Roho Mtakatifu.
There was no man that had touched Mary.
Hapakuwa na mwanaume ambaye alikuwa amemguza Maria.
She was pregnant of the Holy Ghost.
Alikuwa mjamzito kupitia kwa Roho Mtakatifu.
I'm going to read again.
Narudia tena.
Verse number 9. Take me back to verse 19. Then Joseph, her husband,
Basi Yusufu mume wake akiwa mtu mwenye haki,
being a just man and not willing to make her a public example,
hakuwa anataka kumwaibisha,
was minded to put her away privately.
alikuwa amepanga kumwacha kisiri.
Verse number 20.
Mstari wa 20,
But while he thought on these things,
alipokuwa anatafakari juu ya mambo haya,
behold, the angel of the Lord appeared unto him in a dream, saying, Joseph, thou son of David, fear not to take unto thee Mary thy wife.
na malaika wa Bwana akamtokea kwenye ndoto akisema, Yusufu, Yusufu mwana wa Daudi, usikubalia kuchukua Maria kama mke wako.
Don't fear to take Mary as your wife,
Usiogope kumchukua Maria kama mke wako,
for that which is conceived in her is of the Holy Ghost.
kwa sababu mimba ambayo ako nayo ni ya Roho Mtakatifu.
Verse 21, move with me please.
Mstari wa 21,
And she shall bring forth a son.
na tazaa mwana,
She shall bring forth a son. Now everybody begin to pay attention to this now.
atazaa mwana. Na kila mtu aanze kutafakari ama kuangalia hayo.
The angel is talking to Joseph.
Malaika ananena Yusufu na anamwambia Yusufu, usiogope kumchukua mke wako ama unayempenda, kwa sababu ako mjamzito.
And is telling Joseph, don't fear to take your wife or your fiancée because she's pregnant. Her pregnancy is not out of prostitution.
Ujauzito wake hautokani na usharati,
No, she has not fornicated.
hajafanya uzinzi, lakini Roho Mtakatifu
But the Holy Spirit has entered her and made her to conceive a baby.
amemuingia na kumfanya kuwa mjamzito.
Your wife Mary will bring forth a son,
Mke wako Maria atazaa mwana,
and thou shalt call his name Jesus.
na utamuita mwana yule Yesu.
Now pay attention.
Sikiza haya,
You shall call his name Jesus.
utamuita jina Yesu.
The son that your wife Mary will give birth to, give his name Jesus.
Mtoto ambaye mke wako atazaa, mpatie jina Yesu,
And he says, for he shall save his people from their sin.
kwa sababu ataokoa watu wake kutoka kwa dhambi.
The explanation
Ile kueleza
of the name Jesus is that is a savior.
kwa ile jina Yesu, yeye ni Mwokozi.
That means salvation has come.
Hii inamaanisha kuokolewa. Imekuja wokovu umeshuka kwa dunia.
Salvation has come into the world. One more time, salvation has come into the world through a man by the name Jesus.
Wokovu umekuja kwa dunia kupitia kwa mtu kwa jina la Yesu.
Now pay attention, pay attention.
Shika vizuri, sikiliza hii.
Listen, listen to this. You must understand that from the beginning of the time, God wanted men to receive salvation.
Lazima uelewe kuanzia pale mwanzo wa dunia, Mungu alitaka wanadamu waokoke.
One more time. From the beginning of time, when God was creating the heaven and the earth,
Kuanzia pale mwanzo, wakati Mungu alikuwa anaumba mbingu na nchi,
the creation thereof,
katika kule kuumba, makusudio ya Mungu na maile mipango ya Mungu ilikuwa mtu apate wokovu,
the purpose of God, the agenda of God was that man may have salvation, which is eternal life.
hiyo ambayo ni uzima wa milele.
May have salvation
Jina wokovu
means he wanted everybody to have salvation, which means eternal life.
alitaka kila mtu apate wokovu, ambayo inamaanisha uzima wa milele, uzima wa milele katika uumbaji
Eternal life. The creation is in existence today because God wants everybody
ambayo iko mpaka siku ya leo, kwa sababu Mungu anataka kila mtu kupokea uzima wa milele.
to receive eternal life. God wants everybody, whether is a witch, whether is a thief, whether is a druggard,
Mungu anataka kila mtu, kama ni mchawi ama ni mwizi, hata kama ni mtu wa madawa,
whether is a sorcerer, whether is a juju man,
hata kama ni hata kama ni mtu wa kuweka majuju ama uganga,
whether is a prostitution.
hata kama ni mzinzi na msherati, wanaume na wanawake, mpango wa Mungu katika dunia hii hakuna kitu kingine lakini kupokea wokovu.
Ladies and gentlemen, God's agenda in this world is nothing else but salvation. Glory to God! Glory to God!
Utukufu kwa Bwana, utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
Glory to God! God wants everybody.
Mungu anataka kila mtu, kila mmoja.
Everyone. There is no amount of sin
Hakuna ukubwa ama wingi wa dhambi ambayo iko na nguvu kushinda
that has got the power to defeat the love of God. Upendo wa Mungu that is found in Jesus Christ.
upendo wa Mungu ambaye imekuja kwa Yesu Kristo.
One more time, no sin in this world that has ever been committed, that is committed, that is going to be committed, that will ever defeat the love,
Mara nyingine, hakuna dhambi kwa dunia hii ambayo imewahi fanywa, ambayo imefanywa na itafanywa, ambayo itawahi kushinda the love, upendo, upendo wa Mungu ambaye iko kwa Yesu Kristo.
the love, the love of God that is in Christ Jesus.
Hallelujah.
Pay attention.
Shika hiyo.
Listen to this.
Sikiza hii.
When Jesus came to this world,
Wakati Yesu alikuja kwa dunia,
he did not come to give us wives.
hakukuja kutupatia wake.
Because you can see, Pastor Wilberforce, this man Joseph, he knows how to get a wife.
Unaweza ona wa mchungaji Wilberforce, huyu mtu Yusufu anajua jinsi ya kupata mke
Even before Jesus has done what?
hata kabla Yesu hajakuja, kabla hata Yesu aje.
Has come. So he never came to give us wives.
Kwa hivyo hakuja kutupatia wake.
Jesus Christ, when he came, never he came to give us cars.
Wakati Yesu alikuja, hakukuja kutupatia magari.
Because there were so many cars in the world then.
Kulikuwa na magari mengi nyakati zile.
Jesus Christ did not come to give us money.
Yesu Kristo hakukuja kutupa pesa.
Because there was money in the world.
Kulikuwa na pesa kwa dunia.
Never did he come to give us connections.
Hakukuja kutuunganisha.
That is not the purpose of coming of our Lord Jesus Christ.
Hiyo haikuwa kusudio kwa kukuja kwake Yesu.
Jesus Christ came for one purpose, one reason, one purpose, one reason, to save man, to save man from their sin.
Yesu Kristo alikuja kwa kusudio moja, sababu moja, kusudio moja, sababu moja, kuokoa wanadamu, kuokoa wanadamu
Kutoka kwa dhambi.
That is what made Jesus come into this world.
Hiyo ndio sababu Yesu alikuja kwa dunia hii.
And till today, Jesus is saving people.
Mpaka leo Yesu anaokoa watu.
I said till today, Jesus.
Mpaka leo